Nimeona kwenye mitandao ya kijamii Pastor Tony akizungumza kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za hip hop kama John Makini, Joh Makini na waimbaji wengine kwamba anahitaji kufanya nao kolabo. Na Joh Makini akamwambia sawa, nipo tayari kufanya kolabo na mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Watu wengi wakamkosoa, inakuwaje Pastor anataka kuimba na watu ambao wanaimba nyimbo za kidunia. Hii imekaaje kwako wewe kama mchungaji? Kwa sababu yule ni mchungaji mwenzio.
Pastor Tony Kapola anawasumbua sana watu. Yaani watu hawalali kwa ajili ya Pastor Tony Kapola.
Okay.
Na wanakosa usingizi. Wanahangaika naye sana. La kwanza ni chuki
Okay. Dhidi yake.
dhidi yake, chuki. Na chuki inakuja kwa sababu ya Mungu ambavyo ameamua kufanyaje, kumuinua.
No.
Mungu amembariki yule jamaa.
Okay.
Na Afrika tuna mchezo mmoja. Akibarikiwa mtu hatumsapoti, tunampiga mawe. Kwa nini? Si tuna roho ya kwa nini? Kwa nini wewe unaishi mahali pazuri? Kwa nini unakula vizuri? Unaendesha gari zuri, una mke mzuri, una huduma nzuri, watu wanakuelewa, watu wanakusifia. Kwa hiyo lazima watengeneze roho mbaya, kumchukia, kumtafutia makosa ili kumpa madoa ioneshe kwamba pamoja na vyote alivyo navyo na anachokifanya bado ana 1 2 3. Yaani sisi tunaangalia kosa moja, tunasahau uzuri wa mtu wa 99% aliyotufanyia. Ndio wanadamu walivyo. Sio, unaelewa vizuri? Unamfanyia vitu 99, udhaifu mmoja ndio unakuwa ni sababu ya kubomoa 99. Jingine, mtu unapomchukia umetamani wewe, umetamani kwa muda mrefu wewe kufika kwenye hiyo level. Umetumia njia zako zote imeshindikana. Alafu unamwona mtu amekuja amefika kwenye ile level. Kwa hiyo kumfikia huwezi kwa sababu ya kiburi, ndajishusha, ndaonekanaje, unaelewa vizuri? Kwa hiyo unajaribu tu sasa kumchukia kwamba hajafika kwa njia ya kawaida, una njia za kimizimu ametumia kufanyaje kuweza kufika. Sasa mimi na wajibu wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Moja ya wahubiri, ukiniambia IPM nitajie wahubiri watatu wa Mungu wa kweli, namba moja ndakutajia Pastor Tony Kapola.
Pastor Tony Kapola.
Pastor Tony Kapola aka Genius.
Kwa sababu gani?
Sema basi Genius.
Genius.
Yes. Nyinyi si mnasubiri mtu afe ndio msifie? Yeah.
Alikuwa mwema huyu.
Alikuwa mwema bwana, jamaa alikuwa anafundisha sana unafiki.
Unafiki kumbe huyu.
Na ukisema hivi unaonekana labda unajishusha. Pia anajishusha sana. Mimi siwezi kumsifia Mtume Paulo, sijamuona. Siwezi kumsifia Mathayo, sijamuona. Siwezi kumsifia Timotheo, sijamuona. Wakati Tony anafanya the best na dunia inajua anafanya the best. Kwa hiyo Pastor Tony Kapola ni katika wahubiri watatu ambao ni powerful, ambao mimi nawaamini. Naenda mweka namba moja. Kama ni kura zinapigwa, namweka namba moja. Na swala la nimeona kwenye social media baadhi ya watumishi ambao hawana kazi ya kufanya. Hakuna mtumishi wa Mungu ameitwa kusema watumishi wengine. Hakuna hiyo huduma kwenye Biblia.
Kuna watumishi wengine?
Hakuna hiyo huduma kwenye Biblia kwamba eti mimi wito wangu ni kukaa na kamera kuanza kuwashambulia, wewe hicho ulichokifanya sicho. Wewe ndo baba yake wa kiroho Tony Kapola. Kwani hana baba wa kiroho? Kwani hana maaskofu hapa Tanzania wanaweza kumwambia no? Eti hana wazazi wa kiroho?
Anao. Anao.
Hana washauri? Sasa wewe ni nani uanze kunyosha nyosha vidole kwa watu? Umbea, unafiki na chuki zilizopitiliza. Mwanaume bro, smart, lazima ufocus na issue zako. Mimi IPM hapa nina mambo hivi kibao kichwani, yani hivi kuhusu maendeleo yangu, maendeleo ya huduma, mke wangu Lilian, ila vizuri, my beautiful wife, yani nina mambo hivi. Leo hii niache kazi nikae kwenye kamera, Huyu mtumishi Tony alihubiri tarehe 22, nimetumwa mimi kumkemea. Ha. Wewe mpumbavu kabisa, una akili wewe. Umetumwa kumkemea, hana baba yake wa kiroho. Wewe ni baba yake wa kiroho. Hakuna huduma kwenye Biblia kuacha kazi yako ya Mungu kudili na watumishi wa Mungu wengine.
Ushauri haupo. Sasa nampa ushauri lakini.
Sasa ushauri huo wa kumsema kwenye kamera ni ushauri huo? Ushauri una namba yake? Hakuna social media. Hujui Tony Kapola yuko Millennium Tower. Alhamisi ana ibada, Jumamosi ana ibada, Jumapili ana ibada. Umuoni kwenye mitandao ya kijamii? Ulishawahi inbox siku moja na kwa mtumishi wa Mungu naomba appointment ya kuonana na wewe, akakataa. Unaenda kukaa kwenye kiti chako, kitumbo kimevimba hivi kama kikapu, unaanza kumsema mtumishi wa Mungu mwenzio. Hiyo ni sawa hiyo? Alafu unaangalia kazi aliyoifanya Tony, kazi aliyoifanya Tony Kapola na ulichokifanya wewe, tuangalie tupime sasa. Hata kwa macho tu. Umekaa kwenye kidarasa chako hapo unazunguka zunguka hapa na hapa unapiga piga kelele. Maiki zenyewe hujaseti hizo. Mtu lazima ifike hatua watu wa Mungu tu lazima tuzungumze ukweli. Sababu hao watu bro tukiwaacha wanazidi sasa. Wanazidi. Sasa maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, mkiwabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Angalia kule Marekani TDX, wakina TI ndio hapo kanisani. Bill Winston. Angalia Wanyamwezi wamepiga mabuga fulani hivyo wametue ya Jesus is King ya. Unaelewa vizuri? Mwangalie Bishop Eddie Long alikuwa anakwenda gym anapiga kabisa anafanya na mazoezi. Unaelewa vizuri? Alivyoonekana Bishop Eddie Long anafanya mazoezi gym, washikaji kibao wa gym wote gym nzima wakahamia kanisani.
Okay.
Sasa enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Injili ina njia nyingi za kufanyaje? Za kuhubiriwa. Usitake wewe unavyohubiriwa, unavyohubiri wewe na mchungaji wako na babako wa kiroho, ukataka na Tony naye ahubiri kama wewe unavyotaka wewe uhubiri. Kila mtu kuna namna alivyoitwa.
Lazima utofauti uwe.
Utofauti lazima uwepo, hatufanani sisi. Hata maandiko yanasema Wakorinto, sisi hatufanani kwenye kuitwa. Baadhi yao wamewachagua hawa wamekuwa mitume, hawa manabii, hawa wachungaji, hawa wainjilisti, hawa. Yote hii ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Wito ni tofauti. Mwenye afya hahitaji daktari.
Afya
Sikuja mwenye afya hahitaji daktari. Sikuja kwa watu wema bali wenye dhambi. Sasa Tony kuzungumza John Makini, nataka nifanye naye collab, yeye ana njia anayoitumia kufikisha ujumbe kwa wengi. John Makini akimposti Tony Kapola, manake watu wote wa John Makini wamemuona Tony Kapola. Wakimuona Tony Kapola watafanyaje? Watamfollow au watakwenda kumsikiliza. Uoni injili inaingia ndani ya hivyo vichwa vyao vijana.
naingia
Neno la Mungu ni nini? Ni mbegu, si ndio? So inakuwa inapandika ndani. Kesho na kesho kutwa huyu mtu anakuwa mwema. Wewe unataka jinsi unavyohubiri wewe ndio kila mtu ahubiri hivyo. Huduma iko hivyo, huduma iko hivyo. Ndio maana tumeferi sana huku. Hawa watu bro wanatamani kuja kanisani, hawa kina John Makini, wakina Vanessa Mdee, unaona vizuri? Yani hawa wasanii wote hawa wakina Ben Pol, unaona vizuri? Wakina Fid Q wote hawa wanatamani kumrudia Mungu, lakini sisi viongozi wa dini ndio tumewawekea kuta. Tumewazuia wasije wakasali
kwa sababu ya kazi wanaoifanya
kwa sababu ya kazi wanazozifanya. Wape watu muda. Hii dunia lazima mpe mtu muda. Mimi nilikuwa Muislamu huko miaka yote, Mungu alinipa muda nisome Qur'ani, niwe hafidh Qur'ani, niende vyuo vya Qur'ani, nifanye kila kitu. Leo nimepokea wokovu kwa neema yake. Kwa nini nisingezaliwa kabisa ni Mkristo? Kwa nini nisingezaliwa? Kanipa tu muda kwamba jua na hayo, jua na hayo, jua na hayo, mwisho wa siku ndakusimamisha kwenye kizazi cha mwisho. Tuwape watu muda, asiyefaa leo atafaa kesho. Huyo unayemuona wewe ataingia motoni, anaweza akakupokea mbinguni. Kuwa mchungaji sio kigezo cha kwenda mbinguni. Ndio maana anasema siku za mwisho mtakuja kwangu, utasema nilikuwa na kanisa kubwa, nilikuwa mimi ni nabii, nilikuwa mimi ni IPM, nilikuwa mimi ni nani, nilikuwa anasema sikujui, ondoka kwangu ewe muovu. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu sio kigezo cha kwenda mbinguni. Huyo unayemuona hafai, kesho anaweza akafaa. Huyo unayemuona hastahili leo, kesho anaweza akastahili. Wachungaji wangapi walikuwa majambazi?
wengi.
Wachungaji wangapi walikuwa wanaimba nyimbo za dunia? Kuna mhubiri anaitwa Sumali. Hujui mambo ya Sumali wewe? Ilivyokuwa anaturukisha zamani mikwanja.
Sumali umjui kaka? Leo Sumali yuko wapi? Yupo msikitini, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala, yala aljalal wal ikram, anamsifu mtume wa Mwenyezi Mungu. Sumali, nani angejua Sumali leo angekaa msikitini swala tano namna hii? Mimi mwenyewe nilikuwa nazipenda nyimbo za Sumali, nimecheza mziki wa Sumali mimi kipindi hicho. Leo Sumali yuko msikitini swala tano. Sasa kama mngemhukumu kasema wa motoni wewe Sumali, shetani, wewe pepo, ingekuwaje? Waislamu wangefunga milango ya msikiti, Sumali angekuwa mcha Mungu leo? Wewe unamtukana, unamkashifu Pastor Tony kusema atafanya collab na John Makini.
Hapana.
Wewe unajua Tony moyoni mwake nini ana focus kwa John Makini? John Makini mwenyewe kakubali, nimemsikiliza mpaka anazungumza, niko tayari. Hiyo kuwa tayari tu manake tayari ameshafanya, amesha submit kwa Tony. Amesubmit kwa mtumishi wa Mungu. Wewe kazi yako ni kuropoka tu, ni mdomo mrefu tu, kujifanya mjuaji, hakuna lolote unalofanya. Chuki na wivu, hakuna kingine. Mimi nawaeleza ukweli ya wajinga.
Chuki na wivu.
Chuki tu na wivu. Sikuja kwa wenye haki bali wenye dhambi. Mwenye afya,
Hahitaji daktari.
malizia basi. Mwenye afya hahitaji daktari.
Hahitaji daktari.
Kwa Tony hajatumwa kwa watu wenye nini? Wenye afya. Katumwa kwa wagonjwa wa aina zote. Wavuta bange katumwa, walevi katumwa, wanywa gongo katumwa, wana hip hop, wana R&B, wote katumwa kwake ili awavute kwa Kristo, wamjue Mungu. Wewe unasimama unaanza kupinga, hawa wanatafuta kiki, wanataka kutembelea na upepo. Najua Tony yuko juu.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, siku ya leo ilikuwa ni siku ya bahati kweli kweli kwa sababu tumemtembelea ndugu yetu mchungaji Prophet IPM na ameweza kutema nondo kweli kweli, maneno mengi yamezungumzwa. Tupe neno moja bwana mchungaji IPM.
Mimi siwezi kuwazuia wasiongee chochote, lakini tutakutana round about.
Round about umekazania.
Imeikazania kwa sababu niko serious. Unajua mtu anayelitengeneza jina lake miaka 30 halafu ukaja tu unataka kulibomoa kwa mwezi mmoja, sio kila mtu anaweza kukubali.
Inatumika gharama kutengeneza.
Kuna kutumika gharama kulitengeneza. Mwenyezi Mungu anasema inna Allah ma'a sabirina, kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini bro, kila subira ina mwisho. Waache watumishi wa Mungu wafanye kazi ya Mungu. Unaelewa vizuri? Waache wafanye kazi ya Mungu. Huyu mtu anafanya mikutano mikubwa, Tony Kapola. Watu wanaokolewa, tunaona watu wanaokoka zaidi ya 100, 120, 200. Tuoneshe basi wewe aliyeokoka hata watano tu, tuoneshe. Huko na watoto hapo mnafanya chekechea hapo sa Sunday school, unakuja kupambana na mtu ambaye anafanya kazi inaonekana kazi inafanyika. Sasa right now unavyozungumza anakwenda Zanzibar. Wewe umeenda wapi? Tuoneshe ulipoenda hata pamoja. Katoka Dodoma kafanya kitu cha ajabu pale Dodoma, kafanya watu wameokolewa, watu wamefunguliwa. Kaenda Arusha kafanya vitu vya ajabu, kuna vijana wa kihuni pale wote wamempokea Yesu. Wewe umefanya Tony huyo PT aka Genius.
Tony Kapola huyu.
Wewe umefanya nini? Kazi kuropoka tu. Hawa wanataka tu kufanikiwa, wanataka umaarufu. Unajua ukimweka Tony Kapola hapa na yeye akijiweka kama wanavyofanyaga kwangu. Yani ukitaka tu kutembea mjini basi unachukua tu picha IPM unaiweka hapo na yeye anakaa hapa anaanza sasa. Wewe IPM wewe. Yani sasa si mtu ashaona kuna IPM pale lazima mtu ataview. Sasa unamwangalia huyu nimemkosea nini? Nimemchukulia mke wake au vipi? Kwa hiyo hawa wanataka tu kutembea na upepo. Washaona tu huyu bwana mkubwa kuna sehemu Mungu anampeleka, kuna sehemu Mungu amemweka, chuki na wivu wa maendeleo. Lakini mimi nakueleza ukweli as a prophet of God. Tony Kapola ataishangaza dunia. Siasemi haya kwa bahati mbaya, nayasema haya as a prophet of God. Ataishangaza dunia. Na mimi namsupport katika mwili na katika roho.
Yes, bwana mpenzi wa mtazamaji, tulikuwa bwana na Prophet IPM Mchungaji, tumeweza kupata vitu vingi sana. Nadhani utakuwa umejifunza vitu vingi sana, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya Maks Media, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia comment yako ni ya msingi sana. Tuone kile ambacho amekizungumza Prophet IPM kimekugusa kwa namna gani. Yes.